Kutofata taratibu za kisheria zilizowekwa na wakati wa kufanya shughuli za ujenzi imetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto inayopelekea uharibifu wa miundombinu ya kusambazia huduma ya umeme. Hayo yamejiri kufuatia ujenzi wa ghala linalojengwa katika maeneo yaliyopita laini kubwa ya umeme huko katika maeneo ya Magomeni Jitini, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika ziara ya kutembelea eneo hilo, meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO ndugu Mshenga Haidari Mshenga amesema ipo haja kwa wananchi kuhakikisha wanafata sheria na taratibu zilizowekwa wakati wanapofanya shughuli za ujenzi ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza.
Haidar Mshenga, meneja mkuu wa shirika la umeme. Tumepata taarifa kutoka kwa raia wema hapa kwamba kuna watu wanajenga gorofa chini ya laini zetu. Tumekuja kuangalia hali halisi na tumeona, na ujenzi unaonekana kama ni go down, na lakini unaonekana linakwenda juu hili sasa. Na hapa lilipofika kwa kweli ni hatari, kwa sababu ni nyanda moja tu kufika katika laini kubwa ya umeme, na ni sehemu hatarishi hasa. Na nondo zimeshachomekwa kwa ajili ya kupandisha gorofa. Kwa hiyo sisi tumewataka kwanza waendeshaji wa ujenzi kwanza wastopishe, mazungumzo mengine yakiendelea, kwa sababu ni hatari kwanza kwa wao wenyewe. Kwa sababu huu umeme mkubwa sio umeme mdogo mdogo, ni umeme mkubwa kwamba si lazima uguse. Kuna wakati mwingine kuna masafa yake, ukiyakaribia tu tayari ni hatari. Kwa hiyo tumewataka kwanza wastopishe ujenzi, na kesi hii sasa ziko nyingi sana, kwa sababu wananchi sasa wamehamasika, wanajenga tu, lakini bila kuangalia miundombinu. Miundombinu hii tumeiweka zamani, na wakati inawekwa miundombinu hii palishalipwa fidia. Kwa sasa wanakuja wanaona kama ni kwamba wao wanastahili kujenga kuliko kuwepo hiyo miundombinu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi ambao wanataka kufanya maendeleo ya ujenzi katika laini kubwa, kabla hawajaanza kufanya kazi zao, basi waje pale shirika tujadiliane nao, tujue jinsi gani ya kuweza kuwasaidia. Taarifa kwamba kuna mtu jana alidondoka hapa, wenyewe wanaficha ficha, wanasema sio kwa sababu ya umeme, lakini kutokana na ile threshold, tunasema ile distance ndogo tu kubakia kwenye umeme, mimi naamini kwamba ni nguvu za umeme ndio zimemwangusha, wala sio chingine chochote. Sasa hatari zenyewe kama hizo, wakati wa ujenzi ni hatari, na wakati unatumia hilo jengo pia ni hatari. Kwa hiyo tungewasihi wananchi kwanza, kabla hawajaanza uendelezaji wa ujenzi, waje pale ZECO kupata ushauri, kwa sababu nishati ya umeme si kila mmoja anaifahamu, lakini wale waliokuwepo ZECO pale wanajua nini hatari yake na kuweza kuwapa tahadhari nini cha kufanya wakati wanafanya ujenzi kama huo.
Awali, sheha wa shehia ya Nyerere ndugu Ali Hamdu Suhabi amesema kumekuwa na baadhi ya wananchi wamekuwa wakitumia udanganyifu wakati wanapofanya usajili wa shughuli za ujenzi, hali inayopelekea athari kama hizo.
Saini hizo barua, tuna uhakika kwamba huyu mtu anajenga, hajengi ghorofa, anajenga nyumba ya kawaida. Sasa taratibu nyingine alizofanya wesheha, ukisha kuhakikisha hilo, kumwandikia barua kwenda kule, tena ujanja anaofanya, mimi tena hapo sina haki ya kumjadili kama bwana we, mbona umejenga hivi hivi, kwa sababu wahusika wenyewe ndo wapo na ndo wanaohusika na swala. Asijenge ghorofa moja, jengo yeye kakusudia nini ghala, lakini kawaida ya ghala huwa linakwenda juu, na kibali hicho ndo tulichompa. Na wakaja watu wa ngazi ya chini kutoka manispa wakahakikisha kwamba huyu mtu anajenga ujenzi wa chini. Sasa kama alikuwa anataka kujenga ghorofa, wote nani ujanja wake mwenyewe, lakini wahusika walipokuja wao na wakahakikisha kwamba huyu kibali chake kinasema ujenzi wa chini, nao ndo ulio unaendelea. Ito kwa jamii kwamba wakati tunaotaka kufanya hizi shughuli zetu, kwanza tuwe wa kweli na tuwe waaminifu. Tunapoona huu ujengo wangu unahisi hivi, usiache kukwepa njia, upite njia zinazohusika, kwa sababu zile njia zimewekwa kwa ajili yetu, si kwa ajili ya wanyama wala kwa ajili ya mtu mwingine. Zile tumewekewa sisi. Unataka kupita hivi, utapita hapo, kwani tatizo liko wapi? Apite njia zinazohusika.
Msimamizi wa ujenzi huo ndugu Juma Salum Juma anaelezea taratibu alizozifata hadi kuanza ujenzi huo, huku akiwasihi wananchi kuhakikisha wanafata taratibu za kisheria wanapofanya ujenzi katika maeneo yenye miundombinu ya umeme ili kuepukana na athari zinazotokana na matumizi mabaya ya nishati hiyo.
Nini? Hajagusa umeme. Alikuwa ni fundi mbao, anapiga mbao, lakini alisogea paka hapo pembeni Sasa sijui kama alijisahau akateleza ama labda ni ule umeme pale heti yake iliyopo ya juu labda itakuwa imesababisha. Tu umeme hapa tukaelezea kabla ya kutokea hayo nyuma ni kama wiki moja. Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya kutokezea haya yani jana hatujapata yani kutoa taarifa popote kusema la ukweli. Kwa hiyo lakini yani hatua tuliyochukua hapa sasa hivi tulisema tustopishe hapa ujenzi kisha baadaye tuende kule ofisini kwenye ofisi yani ya umeme yani. Sijui ni ZECO ama ni wapi tupate yani tuzungumze nao yani kuhusu yani umeme yani ndio tunastopisha kwa ajili hiyo yani kiufupi. Pale yani baada ya kuja kumwaga jamvi huko juu sasa ndio tutakuwa tunaanza gorofa. Kwa hiyo sasa huko yani ndio kunahitajika ni bango, kunahitajika na kibali cha gorofa. Kwa hiyo sasa ni process hizo tayari tumefuatilia. Tunazo hizo process na tayari kuna nyaraka tayari tumezipata. Kwa hiyo sasa ni hatuwezi kuendelea pale kwa sababu mpaka tukamilishe hizo nyaraka. Kutoka chini tayari tumejenga. Kwa hiyo pale tukamilishe hizo nyaraka ndio tuje tuendelee pale, tupate kibali ambacho ni cha gorofa, tupate na bango pale. Ikisha zije na hizo process za umeme ndio tuendelee sisi. Hatuwezi kuendelea hapo. Isipokuwa tunamaliza hatua hii ya leo. Tusitishe kwa sababu ya umeme. Mpaka uje uondoke umeme ama kufanya swala lolote yani la kuani setu salama ya umeme, ndio tunasitisha kwa sababu hiyo. Wito wangu yani ni vizuri yani kujitayarisha mwanzo kifupi. Kujitayarisha mwanzo yani ukaangalia na yale mazingira yani kiufupi wakatoa taarifa kama hivyo, kwa sababu sisi yani ndio tumekosea kidogo hapa. Tumekosea kidogo, lakini kwa watu tuliowafuata tumewafuata watu wengi ndio wakatuambia basi bado hamjachelewa yani mnaweza mkenda yani kwenye shirika la umeme mkatoa taarifa ikisha pakatengenezwa. Kwa hiyo ni wito wangu yani ni vizuri yani kuwa na tahadhari yani kwa
Leila Hamisi, MiniTalk TZ.